Asante sana, na siku ya leo ni siku njema sana. Ninakuletea wakati mzuri wa kipindi ambacho kinakuwa na sehemu ambapo tunapata mtumishi wa Mungu, mwimbaji au kwaya au vikundi mbalimbali vinavyomtukuza Mungu. Leo hii tumepata muda wa kuzungumza pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye ana ushuhuda mkubwa, lakini pia ana huduma kubwa ambaye anaifanya, ikiwa tu ameanza muda ambapo tutaweza tukajifunza mambo mengi kutoka kwake. Vile vile pia namna ambavyo anapenda kuona Mungu akimpeleka viwango vingine zaidi ya hapa alikofikia mtumishi wa Mungu huyu. Siku ya leo nikukaribishe sana mtumishi wa Mungu katika studio zetu za Standard Radio FM. Karibu sana, na ninapenda upate kujitambulisha majina yako, huduma yako, lakini pia na mengi mengi ambayo watumishi wa Mungu watapenda kusikia na pia na wasikilizaji na msikilizaji wetu angependa kusikiliza. Mimi jina langu naitwa Charles Amasi Sungi. Nikuletee sasa mahojiano haya pamoja na mtumishi wa Mungu, lakini pia tutapata muda wa kusikiliza nyimbo zake ambazo anazo. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante sana mtumishi wa Mungu, nashukuru sana kwa ukarimu wako. Asante, yaani nashukuru sana na nafuraha sana kuwepo mahali hapa.
Karibu sana, karibu sana. Majina yako pia na huduma yako pate kujitambulisha, msikilizaji wetu apate kukufahamu.
Kwa majina naitwa Juliana Peter.
Ndio, huduma yako inapatikana wapi haswa, na unapofanya huduma unafanyia wapi pia?
Mimi napatikana Dar es Salaam na mahali ninapofanya huduma niko chini ya huduma inaitwa RGCM, yaani ni maskani ya Mungu na watu wake, chini ya mtumishi wa Mungu Evangelist Daniel Joshua.
Ndio. Ndio. Sawa. Sawa.
Tunapatikana Goba Center.
Sawa kabisa. Na tunafurahi sana leo kupata nafasi kuwa katika studio zetu na kupata kuzungumza na wewe, lakini pia hebu nipate kufahamu angalau kwa ufupi historia yako, ulianzaanzaje kuimba na hatimaye leo na wewe uko kati ya waimbaji wanaomtukuza Mungu. Ilikuwaje mpaka ukaona sasa na wewe uanze kuimba?
Namna jinsi nilivyoanza kuimba, kuna kipindi Mungu alinipitisha. Nilikuwa napita katika pito moja ambalo Mungu alianza kutengeneza huduma ya uimbaji ndani yangu. Naona hilo pito Mungu alinipitisha lilikuwa ni pito gumu na zito, ambalo kwa nguvu na kwa akili zangu nilijua yani mimi siwezi. Na nilimtafuta Mungu kwa muda mrefu, ikafikia kipindi yani ninaona kama vile Mungu yani hanisikii. Sasa katika kipindi hicho cha kuendelea kumtafuta Mungu, yani kiasi kwamba nikaona hili pito labda ndo maisha yangu. Lakini pamoja na hayo niliendelea kumtafuta Mungu hivyo hivyo kwa bidii, kuelekeza moyo wangu mbele za Mungu. Ndipo Mungu alipoanza kuweka nyimbo ndani yangu. Na ilikuwa ni kila ninapoingia katika maombi, basi nasikia baada ya kulia kwa ajili ya lile tatizo, Mungu anaanza kuweka nyimbo za kumtukuza yeye moyoni mwangu.
Amen, amen. Ni msikilizaji, wakati mwingine kila mtu ana namna ambavyo Mungu alimchukua kumuingiza katika utumishi na huduma anayoifanya, lakini kama ambavyo mtumishi wa Mungu Juliana, yeye nayo pia kuna maeneo ambako alipita, na katika kupita maeneo hayo Mungu akaweza kuachilia kitu ndani yake. Kumbe wakati mwingine kuna mambo mengine yanatokea ili pia Mungu aweke kitu kingine ndani ya mtu kwa ajili ya kuwanufaisha watu wengine. Bila shaka mtumishi wa Mungu, sio?
Ndiyo mtumishi wa Mungu.
Asante sana. Na hebu niambie, katika utumishi ninajua inawezekana kuna watu waliokuvutia au kuna watu ambao walikufanya ukaona kwa kweli na mimi sasa Mungu ameweka ndio kitu ndani mwako cha kiuimbaji, lakini pia kuna watu ambao pengine walikushawishi unapowaona watumishi wa Mungu waimbaji mbalimbali, ukasema kwa kweli na mimi natamani na mimi ningekuwa kama fulani. Pengine kuna watu wa namna hiyo.
Sawa ndugu mtangazaji, mimi kutokana na pito ni kama nilivyosema, nilipita kwenye lile pito, pito lilichukua miaka. Kwa maana hiyo Mimi nilikuwa ni mtu yani wa kulia tu, yani kiasi kwamba nilibadilika.
Mm.
Yani nilikuwa ni mtu wa kuomboleza siku zote, sikuona jema yani chini ya jua.
Mm. Mm.
Kwa maana hiyo hata nyimbo nilikuwa nasikiliza nyimbo nyingi zinapigwa, mimi nilikuwa naona za kusifu, za kushangilia, za kushangaa, yani za vitu vingi watu wanatumiwa na Mungu wanamwimbia.
Mhm.
Lakini mimi nilikuwa naona vile vyote yani kwangu, yani hakuna wimbo ulionibariki.
Mhm. Mhm.
Sikuona wimbo ambao unanibariki kwa sababu sioni matokeo ya ule wimbo unaoimbwa katika maisha yangu.
Aha.
Lakini ni mwimbaji mmoja tu ambaye huo wimbo ulinigusa moyo wangu ni mpaka leo katika lile pito.
Mhm. Mm. Ndio.
Huo wimbo ni wa mwimbaji mmoja anaitwa Sarah K.
Mhm. Oh, okay, okay.
Sarah K, yani ule wimbo ambao ameimba kwamba mataifa yote yanakufahamu ya kwamba wewe ni Mungu usiyeshindwa.
Mm. Mm. Oh, okay, sawa.
Yani siku hiyo nilipousikia huo wimbo, yani nikajisikia swali moyoni mwangu, yani kwamba maana niliona kama vile yawezekana hiki ili ninalopitia mimi ni gumu sana kiasi kwamba wengine wanaweza kutendewa, lakini Mungu kwa hili kwa langu hili langu naona ni gumu sana.
Mm. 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 Mm.
Lakini ule wimbo nilipousikiliza kwamba yani mataifa yote yanamfahamu kwamba yeye ni Mungu asiyeshindwa, nikajiuliza kumbe ni mimi peke yangu, mpaka mataifa yote yanamfahamu Mungu asiyeshindwa, kwamba Mungu hashindwi.
Kwangu. Mm. Mm. Okay.
Ina maana hapa duniani ni mimi tu nisiyefahamu kwamba
Eh, ndio umebaki tu kwamba wewe ndio hujajibiwa, wengine wote wanajibiwa.
wanajua anaweza, mimi tu kumbe naye najiona kwamba Mungu hawezi kwangu.
Eh, uh-huh. Sawa sawa.
Hicho kitu, huo wimbo uligonga yani moyoni mwangu, yani uligonga sana.
Mm.
Pale pale nilianza kububujika na kumwambia Mungu usiyeshindwa, nikaanza kuimba ile korasi, wewe ni Mungu usiyeshindwa. Kwa kweli ndio
Oh, okay, okay. Okay. Msikilizaji, Sarah K ni kati ya waimbaji wa nyimbo za Injili. Mtumishi wa Mungu huyu yeye akipatikana nchini Kenya, na amekuwa na nyimbo ambazo kwa kweli kama ambavyo anasema mtumishi wa Mungu Juliana ziligusa moyo wake, na bila shaka hata wewe msikilizaji zinagusa moyo wako kwenye maeneo mbalimbali, kama ambavyo vile vile pia utasikiliza nyimbo za mtumishi wa Mungu Juliana hapa mwimbaji huyu na yeye anazo nyimbo hizo ambazo baada ya hapo bila shaka chemchemi ya uimbaji ilianza kutokea ndani mwake na hatimaye baadaye na yeye akaanza kuimba. Kwa hiyo Sarah K aliugusa moyo wako kupitia wimbo wake wa Hakuna Lisilo Mshinda Mungu, sio?
ndio aligusa sana, yani mpaka leo wimbo huo naupenda sana.
Mm. Sawa sawa.
Mungu akusaidie, Mungu akubariki, Mungu akufanikishe kwa jina la Yesu, amen.